حي على الفلاح.
Tarehe 25 ya mwezi wa 9, ugeni mkubwa wa kipekee kutokea nchini Oman ulitua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Amani Abeid Karume, Zanzibar. Rais wa taasisi Al-Wadud duniani Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami pamoja na makamu wake Sheikh Ali Al-Mughair walikanyaga ardhi ya Tanzania kwa ziara maalum ya kikazi katika kukamilisha utekelezaji wa miradi mbalimbali inayotekelezwa na taasisi hiyo nchini Tanzania. Pazia la ziara hiyo lilifunguliwa kwa mwaliko kutoka katika ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, Sheikh Saleh Omar Kaab. Rais wa Al-Wadud na makamu wake hawakwenda tu mikono mitupu, maana kama ujuavyo mwaliko wa mufti si mdogo hata kidogo. Basi hilo lilifanya Sheikh kwenda na water coolers, yani vipoozeo vya maji takriban majokofu 8 ambayo yatasaidia katika kupozea maji sehemu mbalimbali yatakapoamuliwa kuwekwa. Siku hiyo hiyo mbawa zikakunjuliwa mpaka katika kijiji cha Chaani Stareheni Unguja kwa ajili ya shughuli maalum ya ufunguzi wa msikiti mkubwa na wa kisasa uliojengwa chini ya taasisi Al-Wadud. Na Mufti wa Zanzibar hakukaa kando katika hili, akaambatana na rais wa Al-Wadud katika uzinduzi huu na kuwa mgeni rasmi. Hisia za wanachaani Stareheni ziligoma kubaki ndani ya vifua vyao. Walifurahi kweli kweli na wakaishukuru taasisi Al-Wadud kwa ufadhili wa ujenzi wa msikiti huo.
Tunamshukuru sana alotujengea mfadhili huyu, na asituache nyuma tuwastareheni, atuendeleze kutupa misaada kila aina, kwa sababu wenzetu tunasikia tu mwe anapelekewa msaada huu Ramadhani, wanapelekewa sikukuu, lakini sisi tuko nyuma hapa Stareheni. Sijui tulionekana kama matajiri, lakini kwa sasa hivi mfadhili alotujia tunamshukuru sana, na Mwenyezi Mungu atamzidishia imani wa kutujali sie wananchi wa Stareheni na Chaani Masingini yote. Tunashukuru.
Kabla ya kuvuka maji na kuigeukia Tanzania bara, rais wa Al-Wadud na makamu wake walirejea tena katika ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar kwa ajili ya kuaga na kupata dua za Mufti ili ikawe salama katika safari zao katika miradi mingine ya khair. Hatimaye meli ikatia nanga katika jiji la Dar es Salaam na moja kwa moja ukafanyika uzinduzi wa Madrasatul Hinai Mwasonga Kigamboni, madrasa ya kisasa kabisa ambayo ina ofisi ya mwalimu pamoja na vyumba vitatu vya kusomea. Mwasonga ikafurahi kutokana na madrasa hiyo waliojengewa na wakaishukuru taasisi ya Al-Wadud kwa kuwajengea madrasa.
Sisi tunashukuru sana kwamba wafadhili mmefanya jambo zuri. Wakazi wa bondeni kweli tulikuwa tunapata tabu kama risala ilivyotangulia kusema. Tunasema alhamdulillah kwa sababu tumepata neema, tutajitahidi kuwaleta watoto wetu waje wasome dini ya Allah, waujue Uislamu wao ili Uislamu usogee mbele.
Safari ya kutafuta mji wa kihistoria na wenye wingi wa simulizi za kuvutia Tanga, Tanzania ikawadia moja kwa moja mpaka katika wilaya ya Muheza, kijiji cha Bwembwera. Rais wa Al-Wadud na makamu wake wakazindua Masjid Abdullah radhiyallahu anhu na Madrasat Abdullah radhiyallahu anhu. Ni msikiti wa kisasa na madrasa iliyopangiliwa kwa ukubwa wake.
Mimi nafsi yangu na furaha kubwa sana kuja kutembea katika hichi kijiji na kuweza kufungua masjid leo na pia kufungua madrasa. Na ni furaha kubwa kwetu sisi sote. Kwanza nawashukuru wazee wa hichi kijiji, mmetupokea vizuri sana, asanteni sana.
Hakuishia hapo tu, Muheza ikanawiri tena ndani ya kijiji cha Pande Kivuleni, ambapo uzinduzi wa Masjid Asma Al-Hilali na Madrasat Asma Al-Hilali ulifanyika. Bashasha za watu wa Pande Kivuleni zilidhihirika wazi juu ya nyuso zao, na ziara ya Tanga ikatamatikia hapo. Pumzi ikavutwa na shughuli kubwa ndani ya vijiji vya Wamasai ikafuata. Chalinze mkoa wa Pwani, katika kijiji cha Magindu, shughuli ikaanzia hapo.
Subhanallahi bukratan wa asila. Naam, tayari utepe umekwisha katwa na sasa geti linafunguliwa la mlango Wa msikiti huu Sheikh Abdul Qadir anaingia sasa ndani.
Uzinduzi wa Masjid Ar-Rahman na Madrasa Aisha radhiyallahu anhu ukafanyika, na tukio la uzinduzi lilipokelewa kwa bashasha na Wamasai, na baadhi yao wakasilimu na kuingia katika Uislamu.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah Rasulullah Rasulullah. Takbir, takbir.
Michezo ya kitamaduni ya Wamasai pia ilikuwepo ili kunogesha shughuli ya uzinduzi. Hapo Rais wa Al-Wadud na makamu wake walifurahi kwelikweli. Safari ya kutafuta mji kasoro bahari Morogoro nayo ikawadia. Masaa takriban 6 kukitafuta kijiji cha Kisaki kutokea Chalinze mkoa wa Pwani yalitosha kutufikisha katika kijiji cha Kisaki majira ya saa 10 alasiri. Wamasai wakafurahia kwa ujio mkubwa wa Rais wa Al-Wadud na makamu wake. Masjid al-Karim na Madrasatul Karim vikazinduliwa, lakini kubwa zaidi, Wamasai 24 walisilimu papo hapo, na siku za baadaye wakaongezeka wengine 60 wakasilimu.
Ashhadu alla ilaha illa Allah illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah Rasulullah.
Taasisi ya Al-Wadud katika kuhakikisha inasaidia jamii ya wahitaji, wapo wagonjwa ambao wameshindwa ama wamekuwa wakihitaji msaada wa kulipiwa gharama za matibabu. Hivyo katika hilo, ziara ya Sheikh na makamu wake iliambatana na kulipia gharama za matibabu ya mtoto kutokea Pemba aliyekuwa akisumbuliwa na saratani ya ngozi kiasi cha shilingi milioni 4. Kadhalika, mtoto mwenye tatizo la maradhi ya tumbo kutokea visiwani Unguja kiasi cha shilingi milioni 3. Vile vile, mama mwenye tatizo la saratani ya matiti kiasi cha shilingi milioni 5. Na pia kijana mwenye tatizo la kidonda sugu kiasi cha shilingi milioni 1.3. Mola awafanyie wepesi wagonjwa wote wanaosumbuliwa na maradhi mbalimbali. Katika ziara yao ya Tanzania, Rais wa taasisi Al-Wadud na makamu wake walipata mwaliko kutoka katika kituo cha watoto yatima Unguja Zanzibar. Mwaliko waliopewa na taasisi rafiki zinazojihusisha na kusaidia watoto mayatima. Katika mwaliko huu, kiasi cha shilingi milioni 2 kiliweza kutolewa kwa vituo viwili vya mayatima. Vile vile, Rais wa Al-Wadud na makamu wake wameanzisha programu ya kuwalisha watoto yatima chakula kila wiki katika mkoa wa Dar es Salaam, chakula ambacho kinapikwa na mama ntilie waliosajiliwa rasmi kwa ajili ya kutekeleza programu hiyo. Tukisalia hapo hapo kwa watoto yatima, Rais wa taasisi Al-Wadud na makamu wake walisafiri mpaka visiwani Pemba kwa ajili ya uzinduzi wa nyumba ya mayatima 8 waliofiwa na baba yao na mama yao. Nyumba ya kisasa na yenye ukubwa wa kutosha imerejesha tabasamu walau kidogo kwa watoto hawa, imeondoa ukiwa na upweke walionao. Katika kutekeleza kauli mbiu ya kumtua mama ndoo kichwani, taasisi Al-Wadud imechimba visima maeneo mbalimbali ya Tanzania, na katika ziara ya Sheikh na makamu wake wamezindua moja ya visima hivyo mkoa wa Dar es Salaam, Tegeta Madale. Vile vile makamo wa Sheikh Ali Al-Mughair amezindua kisima katika wilaya ya Bagamoyo mkoa wa Pwani, na hakika wakina mama walishukuru na kufurahi kwelikweli.
Kwa jina naitwa Bi Mariam wa Bagamoyo. Wamama wa Bagamoyo, kwanza kabisa tunashukuru kwa kupata kisima hii leo. Lakini shida yetu kubwa tungepata zaidi na zaidi. Kwa hiyo tunaomba muendelee kutupa msaada Ili tuweze kufaidika na maji, kwa sababu sisi huku shida sana kubwa maji. Na binadamu yeyote kikubwa kwanza maji, mambo mengine yanafuata.
Katika kuhakikisha mpango mkakati wa uchimbaji wa visima katika wilaya ya Bagamoyo, Rais wa taasisi Al-Wadud akafunga safari mpaka wilaya ya Bagamoyo kwa ajili ya uzinduzi wa visima viwili pamoja na kuongeza visima vingine 10 ndani ya wilaya ya Bagamoyo.
Vilio vyetu tumevisikia sana na tunavifanyia kazi, na tushasema kwamba inshallah tutachimba visima vingine 10. Kwa hiyo tunategemea inshallah pengine Mwenyezi Mungu akajalia tukavyo 10 vikaongezeka vikawa 12, 20. Kwa hiyo tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu. Kama tulivyoweza kupata cha 4, basi tunaanza kesho kuchimba vingine viwili na vingine vinakuja nyuma mbele yake inshallah.
Hii ni katika kuhakikisha mama ndo inamtoka kichwani. Wafanyabiashara wa soko la Yombo Vituka hawatasahau wema wa taasisi Al-Wadud Charitable Group baada ya kuchimbiwa vyoo takriban 10 kwa ajili ya kukidhi haja zao. Wema wa mja mwema hauwezi kukingwa hata na kivuli cha mbuyu, huonekana popote pale. Marafiki kutoka nchi mbalimbali Afrika walimtembelea rais wa taasisi Al-Wadud na makamu wake, wakamzawadia na zawadi ya picha mbao. Tabasamu lilinawiri na furaha kubwa aliyokuwa nayo moyoni rais wa taasisi Al-Wadud ilidhihiri. Kwa hakika hakuna ambalo unaweza kulisema likabeba maana kubwa shukrani walizotoa watu mbalimbali kwa taasisi Al-Wadud sehemu zote iliyozinduliwa miradi hiyo. Ziara Rais wa Al-Wadud na makamu wake inabeba maana kubwa ya utekelezaji wa miradi hiyo kwa kila hatua. Karibuni tena Tanzania.